Sana. Kwa majina naitwa Joseph Msanii Wamalwa. Mimi ni Mkenya na mimi ndio president wa Hustlers Summit. Hustler Summit ni muungano wa Wakenya tumekuja pamoja. Wale ambao tulifeel kwamba tulikampenia Hustler government kuja kwa ofisi. So tumekuja pamoja, vile tulikampenia serikali, tunaweza tushirikiane kwa pamoja, halafu tuwe tunasabini strategy economically. Siasa zimeisha sasa. Now we to siasa zimeisha, leo tuko upande wa economic empowerment. So tukuja pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tujijenge. And exactly what we are going to do, this summit imeanzia hapa Nairobi. Leo imekuwa ni uzinduzi mzima. Watu wametoka sehemu zote za Kenya kuja Nairobi kwa sababu ya hii summit. Na key thing ndani ya summit ni kwamba we have what we call Hustler Sacco. From today we got experts from all walks of life walikuja tukajumuika na pamoja na tukapanga mambo ya Hustler Sacco. Na chini ya wiki 2 tunaenda kukaa chini na hao na expert sita to draft a model ya hii Hustler Sacco. From there tutaenda mashinani sasa. Naenda kufungua what we call County Chapter Summit. Naenda kuchagua viongozi kutoka mashinani kuendeleza kupush hii movement. Mrengo huu si vijana peke yake. In fact watu wengi hata ni kina mama. Kina mama ndio watu wengi sana. Tulitafuta wale watu ambao walikampenia hii serikali. Number one, kuna wale watu ambao walikuwa wanasiasa na pengine wengi wao pengine hawakuweza kupata viti. Number two, kuna lobby groups zingine ambazo zilikuja pamoja like Jipange na Hustler, like Women Brigade for Ruto. Hizo lobby groups zote zimekuja pamoja. So hii muungano ni both vijana na wamama. Lengo letu ni networking and lobbying for the government opportunities. Tunataka tukuje pamoja so that we can lobby these opportunities. Na hizi opportunities ziko mara mbili. Kuna wale ambao wanataka kazi kwa serikali. Unaona juzi rais alizindua katika baraza la mawaziri na watu wote watatoshea kule serikali. Nataka push some of us, our members walimkampenia waweze kuingia kwa serikali. Number two, we also want to work with the government in private public partnership. Si kufanya kazi kwa serikali, lakini kufanya kazi na serikali. So some of us tunataka kufanya kazi na serikali in two ways. One, through SACCO. This Hustler Sacco tunataka kuipackage vizuri, tupate tushirikiane na serikali ili tufanye kazi nao pamoja. Number two, we are also going to register some companies among ourselves. Tuende tuombe serikali, serikali kuu na serikali pia za counties pia waweze kuja kutupatia biashara kama hizo tenders. The model of Hustler Summit, tumeweza kutafuta viongozi. The stage ya kwanza leo tulikuwa tunazindua huu muungano, then tumekuwa na uchaguzi. Tumechagua viongozi kutoka counties zote. Viongozi kutoka Kenya mzima walikuwa mahali hapa, tumeweza kufanya election ya viongozi. What we had, we had a summit president, summit deputy president. We have now county governor summit, county governor women rep, county governor county, sorry, county senator wa summit, alafu county women rep pia na county senator, au viongozi watatu. From there hao wanaenda kumobilize watu kutoka kaunti zao. For example, kama Baringo County, ule gavana ambaye amechaguliwa hapo na senator wake na women rep wake wanaelekea kule Baringo County. Now they are going to mobilize for members. Wakisha mobilize members wakuwe kwa nafasi, the first county kufikisha quorum, sisi na haya expert, we have six committee of experts. Kuna watu wameenda kutoka kwa bank, umeona wamekuwa hapa, kuna strategists wamekuwa mahali hapa, naenda ku draft a model, then tunaenda kwa ile county yao kwenda pia kufanya uchaguzi wa viongozi wengine na kuelimisha watu about the model. Mbinu ambayo tuko nayo, tunaenda kukaa chini na six committee of experts kwenda ku draft the model. You see, wakati Mheshimiwa WilliamRuto alipokuwa anatafuta na ofisi, alitafuta committee of experts kina Professor Kisiang'ani, kina Ndii, wakadraft model ya bottom up. So we too naenda kukaa chini mimi kama rais wa summit kwenda kuangalia committee of experts, tuende tukae na hao chini draft model ya summit itakaaje mpaka chini. Number two, hii sacco itakuwa namna gani? Kuna mfano ya Singapore, kuna Malaysia pia wamekuwa na mbinu kama hizo ndio wakainua uchumi wao. So nenda kuchora hiyo model ya sacco, leo watu wataweza kujiregister kila mwezi, alafu wataweza kudeposit chini ya miezi 6, mtu ako na uwezo wa kwenda kukopa apewe pesa. For example, kama umeweka ndani shilingi 1000, 10,000, una qualify kukopa shilingi 20,000 na interest ambayo iko chini kabisa. So when by Hustler Fund zikikuja, sisi tutakuwa tuko step mbili ahead in this network. What you know, wakati rais alikuwa anasaini charter na wamama, akasaini charter na vijana, na alipromise kwamba serikali yake inaenda kuwa na that face. Ndio hatujaona sura ya wamama, at least alijaribu kuibalance. Sura ya vijana haijakuwa kwa wingi sana, but tunaamini, tuko na imani na hii serikali ya WilliamRuto. Tuko Kuna imani kwamba vijana amechagua tu mawaziri imeisha, serikali bado haijamalizika. Kuna vijana wale ambao wanataka kuna we have more than 40, kuna ma PS wanaenda kuchaguliwa, kunaenda kuwa na ma CS na pia kwa board of directors. Vijana niko na imani naenda kupewa nafasi pia sehemu zingine hapa. Na ndio maana leo hii tumesema kwamba si lazima tuseme kwamba unafanya kazi ndani ya serikali, lakini tutafanya kazi na serikali tusaidie Hustler government kuimplement hii policy ambayo iko nayo. For the start, tulitafuta mbinu ya kupata members na kupata serious members pia ni changamoto, so tukatafuta mbinu ambayo inaweza shika some few people tuanze na hayo. And revolution in the across the world umeona ikifanyika, kuanzia na mtu mmoja, watu wawili, watatu ambao wako na malengo sawa na wanaenda mbele. So model yetu ya registration ni kutengeneza t-shirt. Ndakuchia t-shirt moja hapo, utakuja kuiangalia, kudesign a model of the t-shirt ambayo inaitwa Hustler Summit. So ulikuwa unanunua hiyo t-shirt moja, then hii inakuwa ni kama ticket, umeona, ama ID ya kuingia kwa hii chama yetu. Tunachukua hizo pesa zako na kupatia t-shirt. So hiyo t-shirt inaonyesha some commitment from there. Lakini as we go forward, bado kuingia kwa summit itakuwa unanunua t-shirt unakuwa mwanachama. Ule mtu ambaye ako kule nje anataka kuwa mwanachama wetu ni kununua t-shirt unakuwa mwanachama. Halafu issue ya sacco nenda wakati na committee of experts to draft a model is how much mtu anaweza kujisajili, then monthly unaweza weka pesa kusubscribe, alafu ndio ununue shares ngapi ndio uweze kupata pale huko.